Okay, my brother and my sister, leo nimejiita kwa mkutano na nikaanza kuwaza yale mafundisho ambayo kuhani wangu wanga ananifundisha. Nikajipata kuna message aliniambia hadi wange nanichanganya, na wanga najiita kwa mkutano, najiuliza kweli wanadamu tumekuja na tunalitumia hili jina Yesu kwa kutojua tunaita aje. Juu nimekaza nikajichunguza, huyu Yesu ambaye wanga mnaita, ukiombea mtu, ukihitaji kitu fulani, ukihitaji uponyaji, unasema hicho kitu chote kikatendeke katika jina la Yesu. Uwangu unataja hiyo jina kwa kumaanisha huyo Yesu ambaye unataja unamuona, ama unataja tu kwa sababu watu wanga wanataja jina Yesu? Uwangu unataja hiyo jina Yesu, Yesu ambao unamjua, Yesu ambao wangu unamuona in spirit, uwanga unamuona ukiomba ako karibu na wewe, ama wangu unataka tu jina Yesu sababu umesikia watu wakitaja jina Yesu, eti wacha na kuombea utapona katika jina la Yesu. Huyo Yesu ambao unataja ako karibu na wewe ama ako mbali na wewe? Nimekaa chini nikajiuliza kwa mkutano nikasema, na hii jambo ambao kuhani wangu ametufunza, na ukweli hata mimi ninapoomba, ninapowaombea watu hapo kwenye mtandao, ni huyu Yesu ako karibu na mimi ama hapana? So mimi jibu langu kwa upande wangu limekuwa kwamba ukiona yule mtu ambaye uwanga anamuona Mungu wakati ambapo anaomba, ako na hitaji fulani kwa ajili ya kumjua Mungu, ni yule mtu ambao ako connected na kuhani wake. Huyo mtu uwanga anapenda hata kudream na kuhani wake all the time. Ako connected na zile madhabahu. Unapoomba Yesu unapata uko connected na kuhani wako katika kila jambo. Yesu utamuona katika njia gani? Yesu utamuona wakati ambapo uko karibu na kuhani wako, unaomba. Ukiona kitu nataka kukujia kile ambacho cha kukuvunja moyo, anakukuja katika dreams, anakuambia kwamba ninakuja kukutia moyo. Sasa ni wewe mwenyewe kaa chini ujichunguze. Do you want to see this God? When you request a prayer, unasema Mungu ako, Yesu ako, atanisaidia. Huyo Yesu ambaye unashinda ukimtajataja, are you connected? Are you connected? Umejiunganisha? So wapendwa, tuamke, tumtafute Yesu. Tunapotaja hii jina Yesu, tutaki tukijua kwamba huyu Yesu ambaye tunamtaja ako mbele yetu anatuongoza ama ako nyuma yetu. Unataja mtu mwenye unaona ama mwenye uoni? Sababu Yesu anapokuja kukaa mbele yako, huyu uko sawasawa, unamuona na utamjua huyu Yesu ako karibu na wewe katika njia gani. Usiseme ati katika njia tukiomba anakujibu maombi saa hiyo. Hapana, hata shetani huanga anajibu maombi. Shetani huanga anajibu. Shetani anakujaga kuwa kimbelembele kwa kutangulia kukujibu, ndiposa sasa akazuia zile baraka ambazo zenye Mungu anataka kukupea. Sasa ni wewe mwenyewe jiite, kaa chini, uanze kujichunguza kwamba huyu Yesu uanga namtaja jina la Yesu kila saa, kila dakika na kila wakati. Huyu Yesu mwenye uanga nataja ako na mimi ama hayuko na mimi? Anza kujichunguza, anza kujichunguza ndani. Uko sawa na Mwenyezi Mungu? Unafanya zile maneno ambazo Mungu anahitaji? Are you connected with your spiritual father? Those are serious questions you must ask yourself all the time. Unapata hata mlevi kwa baa anasema Yesu, huyu Yesu mwenye anamtaja, ndiyo Yesu ni mwenye huruma, lakini wakati ambapo unataja jina Yesu, maombi yake yanajibiwa kwa haraka. Think twice, ni huyu Yesu ndiye amejibu ama ni shetani? Jiite kwa mkutano, ushaomba, umeona jibu limejibiwa kwa haraka. Think twice, ni Mungu, ni Yesu ama ni shetani? Nimekuja kuambia kwamba tufanye maombi yetu Tutage jina la Yesu kwa kumaanisha. Tutage jina la Yesu kama tuko connected na madhabahu haya ambayo unaomba ndani. Tutii zile amri ambazo kuhani wetu wanatufundisha. Tunafundishwa na kuhani wako. Umetii zile sheria ambazo anakufunza. Umetii zile sheria ambazo anakufunza. Umetii yale mafundisho uwanga anakufundisha kila saa, kila wakati na kila dakika. Wanadamu tumeamka na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Mambo yetu tukutaka tu jina Yesu, Yesu. Huyu Yesu mwenye unataja ako na wewe, ako na wewe. Si ati sasa jinsi ambavyo tuwe sasa ukishaokoka eti uko na Yesu. Huu unakuanga sasa mwanzo wa maisha, mwanzo wa wokovu, umefufuliwa. Lakini sasa bado hiyo wakati wa mwanzo wa maisha utalinda hiyo wokovu, utatii sheria za kuhani wako, utasoma Biblia kila saa, kila wakati, utajituma, utasamehe wale ambao waliokukosea, utakuwa msaada kwa wengine. My brother and my sisters, wakati tukamtafute Yesu katika ile njia ambayo inastahili, wakati tukamtafute Yesu kwa kutii Yesu. Naongea na my sister, my brother, my friend, where are you? Are you connected? All the time you are just calling the name Jesus. Are you connected? Are you following in introduction of your spiritual father? So hiyo wakati ambaye anaomba, let us look for Jesus. Faith, uko na imani ndio, uko na imani ya kwamba Yesu. Lakini sasa ingine wakati ambao unamtaja hii jina Yesu, uwango unamtaja ile wakati ambapo umefunika macho yako unaomba, ama hiyo si wakati ambao unaomba, uwanga unaona tu giza. Na giza ndani ya maombi inamaanisha nini? Giza ndani ya maombi inamaanisha kwamba ni vitu zimejifunga. Setani. Wangu unaomba ukiona unamwonanga mwangaza. Juu Mungu anaweza kuonekania katika njia za tofauti. Njia tofauti. Uwanga unaona hiyo njia yako katika njia gani? Toa giza, sababu giza, vitu za giza ni vitu za shetani. Uwanga unamuona. Juu Yesu anaweza kukujia katika njia tofauti. Uwanga unamuona. Tuheshimu jina Yesu. Na tuheshimu jina la Yesu. Before utage jina Yesu, umetubu. Before uombee yule mgonjwa, umetubu. Oh my God. Let us think twice. Ni barabara gani ambayo tutakayofuata? Ni jambo ambalo naweza kuhimiza kwamba linaweza fana uanze kumuona Yesu. Ni kutii yale mafundisho ambayo kuhani wako anakufundisha. Kusoma Biblia, kumeditate mambo ya Mungu kila saa, kila dakika na kila wakati, utapata ukiwa mshindi. Na wewe mwenye Mungu amekukubali, umekubalika kuingia pale kanisani, umekubalika kuhudhuria ibada siku fulani. Oh my God. Umepata ruhusa ya kuingia pale kanisani, katika hiyo kanisa yenyu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Sababu mambo ni magumu. Ni nyakati za mwisho. Kuna watu wanatembea huko nje wameng'ara, lakini ndani ya mwili wao wamejaa na magonjwa. Ndani ya mwili wao wamejaa na mawazo. Oh my God. So painful. It's so painful. Unataka jina la Yesu. Umeshinda kutaka jina la Yesu, lakini hauoni matunda. Oh my God. Umeshinda kutaka jina la Yesu, unataka jina la Yesu lakini hauoni mambo yakibadilika. Umeshinda kutaka jina Yesu, unataka jina Yesu lakini mambo yamekataa.
Yaani wanadamu tumechukua jina la Yesu kuwa kama majina zetu ambayo tuliwekewa na wazazi wetu. Hatuna heshima. Oh God. Bwana, nimerudi tena, tubu dhambi zangu we. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Na nimerudi tena Yesu kutubu dhambi zangu. Na nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Na nimerudi tena Yesu kusoma Biblia oh. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena Yesu kutubu dhambi zangu. Na nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena Baba kutubu dhambi zangu. Na nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena Yesu kusoma Biblia. Bwana, nimerudi tena kusoma Biblia. Na nimerudi tena Yesu kusoma Biblia. Bwana, nimerudi tena kuheshimu jina lako. Na nimerudi tena Yesu kuheshimu jina lako. Na nimerudi tena kuheshimu jina lako. Bwana, nimerudi tena Yesu kuheshimu jina lako. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena Baba kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena Yesu kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena Yesu kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena wokovu wangu mpya. Bwana, nimerudi tena wokovu wangu mpya. Bwana, nimerudi tena kuheshimu kuhani. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Wanadamu wamegeuza jina lako jambo la kawaida. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Wanadamu wamegeuza Baba jina lako Yesu. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi kwa wokovu wangu kutubu dhambi zangu. Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Bwana ni oh Baba. Unajua, ukitaka kujua ya kwamba uko connected, Ni wewe tu mwenyewe kwanza kujichunguza. Huyo Yesu ambao unamtaja, ukimshinda ukimtaja. Hata wewe wachungaji sasa wamekuja wanataka tu jina Yesu, lakini huyu Yesu hawajai muona. Oh my God. Kutubu dhambi zangu Bwana, nimerudi tena kutubu dhambi zangu, na nimerudi tena kwako Baba, oh dhambi zangu, na nimerudi tena kutubu dhambi zangu. Nimetembea kila mahali, sijaona kama wewe. Nimetembea kona zote Baba, sijaona kama wewe. Nimetembea kule Mlolongo, sijaona kama wewe. Nimetembea hadi Mombasa, sijaona kama wewe. Kule Musanda nimefika Baba, sijaona kama wewe. Hata Kisumu nimefika, sijaona kama wewe. Nimetembea kwa mandugu zangu, sijaona kama wewe. Nimetembea kwa makanisa Yesu, sijaona kama wewe. Tembea kila mahali, sijaona kama wewe. Moyo wangu Yesu, rudi tena. Ni miaka mingi Yesu sasa, tamani nikuone. Ni siku mingi Yesu sasa, natamani nikuone. Ni miaka mingi Yesu sasa, tamani nikuone. Ni miaka mingi sasa Yesu Baba, natamani nikuone. Sinagogi Kenya Church, Yesu ako wapi? Nalia Mungu wa sinagogi, Yesu ako wapi?
Wa Kalebu na Joshua, uko wapi Baba? Mungu wa Yesu, ah, uko wapi? Feeling so painful on my heart, Lord Jesus. Where are you, Jesus? Where are you, Jesus? I am feeling so painful in my heart, your Jehovah. I need this as the time I pray, I want to see you, Lord. As the time I pray for others, may God Jesus, I need to see you, Messiah, Lord, because you are the King of the King. You are the commander, Messiah. This is the time I need to serve you, Lord. It is here the age that I am, Lord Jesus. I need to serve you all the time, Messiah, Lord. Bwana uko wapi? I need as the time I pray, I want to see you. I want to see you like Jehovah. Darkness I rebuke in the name of Jesus Christ. Yesu mwana Mungu, ninapoanza kuomba, ninapoombea wagonjwa, ninapoombea chochote, Messiah Lord, I want to see you in the name of Jesus Christ. Nataka nikutazame mbele yangu jinsi nilivyofundishwa na kuhani wangu Messiah Lord Jesus. I want to tamka the name Jesus. I want to tamka the name Jesus with the power. Jesus, najua kwamba hutaniacha ninapokuombea wagonjwa, ninapoombea mtu breakthrough, ninapotamkia mtu jina breakthrough, akaweze kuona breakthrough Jehova. Yule ambaye amekwama katika fungu za kutoenda kanisani, yule ambaye amekwama kwa mambo mengi, ninapotamka breakthrough, Yesu mwana Mungu, nikaone nguvu zako, oh God. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu usichoke, endelea kutenda mema. Siku moja Bwana atatenda, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu. Ah, Baba, ni uchungu kuomba Yesu mwenye atuoni. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo